Harmonize bado anazidi kufanya vizuri sana kwenye game la muziki wa Bongo Flava.
Kweli.
Na moja kati ya kitu ambacho sasa hivi inabidi ukifahamu ni kwamba album ya Harmonize inakuja. Sasa hebu tuanzie kwanza hapa, si ndio hivyo? Kuna watu ambao unakuta automatically wao wenyewe wanamkubali sana Harmonize, au sio? Na kuna wengine hamkubali Harmonize hata angefanya nini.
Kweli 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 kweli.
Sasa kama wewe unamkubali Harmonize kwa njia yote ile, au sio? Gonga like kwenye hii video. Lakini kama Harmonize wewe umuelewi, gonga dislike, au sio? Tutakuwa tunaendelea kuzihesabu likes na like na dislike, au sio?
Yeah.
Tujue wanamkubali Harmonize na wasimkubali ni kina nani, au sio? Sasa ukiangalia sasa hivi Harmonize kuna video anakuja kuitoa, na kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare video ambayo inamuonyesha yeye akiwa na mwanamke fulani hivi kwenye kigari fulani, na yule mwanamke anaonekana ni kama video vixen hivi, mnene kweli.
Kweli. Kweli. Yule ni video vixen ambaye alishawahi kuonekana kwenye ngoma ya Uno ya Harmonize na anaitwa Nicole.
Kabisa.
Yule video vixen kuna kahistoria kidogo kalishawahi kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba yule mdada ni mkoa gani anatokea, sijui Iringa, Iringa kule, alafu akaanza kusema kwamba ni mlima mchele kule.
Anatokea Iringa, No, anatokea Iringa maeneo ya Mkwawa, au sio? Kwa wale ambao watakuwa na wa Iringa wanafahamu maeneo ya Mkwawa kule, ndo wakawa wanasema kwamba huyu mwanamke amebadilisha shepu yake na sasa hivi anaonekana ana shepu kubwa sana, ana shepu fulani hivi amazing.
Maanake Wachina wamefanya kazi pale.
Yani wanasema kwamba amejitengeneza ile shape, japo wengine wanamhusisha na skendo zingine kusema kwamba labda anadanga na vitu kama hivyo, au sio? Hizo ni story tu.
Lakini kuna wengine walikuwa wanasema kwamba hata familia yake alipotoka, yani kikwazo kikubwa kilikuja ni kwamba yule mdada baada ya kuonekana kwenye ile ngoma ya Uno, alafu then akaja kuonekana kwamba ameshakuwa na shape kubwa kiasi kile, kuna picha ambazo zilianza kuvuja, au sio? Zilianza kuvuja zikimuonesha yule mdada yuko kule kwao kule Iringa kule.
Iringa kule.
Sasa wanasema yule familia yake ni walima mpunga, yani ni wakulima, au sio?
Kabisa.
Ya, walima mchele. Sasa wakaanza kusema da, yani wewe umeacha familia yenu kule wanahangaika na kulima, wewe umekuja huku mjini umeanza kubadilisha shape sijui ni nini. Ilikuwa ni moja kati ya story ambayo waliweza kufanya mpaka na interview, lakini aliweza kusema ni maneno tu ya watu wa mitandaoni na nini na vitu kama vile.
Of course.
Lakini ndo mdada ambaye kwa sasa hivi anaonekana tena Harmonize ameamua kumchukua kwa sababu aliweza kuulizwa kwamba vipi bwana wewe unafanyaga video vixen? Akasema ye binafsi afanyage, ila ni mshikaji wake Harmonize. Na kwa sababu yeye ni mshikaji wake Harmonize na Harmonize amemuomba kwamba bwana, naomba utokeze, si ndivyo? Kutokana na ile umbo lake, lakini pia sura yake iko vizuri nini, au sio?
Shepu lake nini, au sio?
Ya hapendi ya, wala hawezi wala hataki kufanya video vixen, lakini kwa heshima ya Harmonize na urafiki ambao anao kwa ajili ya Harmonize, ndio maana wako karibu.
Lakini anafanya kwa ajili ya Harmonize.
Na sasa hivi wameonekana kwamba wapo South Africa, wanashoot video kule, na nahisi hii ni video ambayo itakuwemo kwenye album ya Harmonize.
Kabisa. Sasa kwenye album ya Harmonize ya Afro East. Moja kati ya album ambayo inasubiriwa kwa hamu sana. Harmonize yuko pande za South Africa kwa sababu ameshare video hiyo kwenye mtandao wake wa Instagram na akatuonyesha location yaliyoko, si ndivyo? Kwamba yuko kule South Africa anashuti video yake hiyo.
Kweli.
Na kwa mujibu wa jinsi ambavyo ratiba zake zilivyo ni kwamba siku ya kesho kutwa, au sio, atakuwa kule Burundi kwa ajili ya show yake ambayo anaenda kuifanya kule.
Tarehe 8 hiyo wanasema hiyo kitu alipromote kuanzia muda mrefu kweli.
Sana.
Inaonekana kabisa kule Burundi ameipania, ameipangia kwenda kuvuruga kule.
Sana.
Na unajua sasa hivi moto wa Harmonize kidogo anajaribu kupingana na wale watu ambao wanasema hawezi, au sio?
Kabisa. Kabisa.
Ya anajaribu kufanya hivyo ili kuhakikishia watu kwamba anaweza, ya hata bila nani nani anaweza, ye mwenyewe anaweza pale alipo.
Kabisa. Kabisa. Na ukiangalia sasa hivi jinsi ambavyo hii album yake inakuja kutoka, design kama itakuwa ni album moja kubwa sana.
Kali sana, kali.
Kwanza cha kukumbuka ni kwamba ndani ya album yake ya Afro East kuna ngoma nyingi sana. Kwanza
18, ngoma 18 ni ngoma ambazo kwa namna moja au nyingine ni album ambayo ina ngoma nyingi nyingi mno, 18 nyingi mno.
Ngoma nyingi sana, nyingi sana.
Alafu na ngoma nyingi ambazo ziko mle si zile ambazo tulishawahi kuzisikia. Ngoma tulishawahi kuzisikia ni ngoma tatu tu, si ndivyo?
Kama mbili tatu pale, Naona na Hujanikomoa, nyimbo kama hiyo,
Yaani naona kuna Uno, Haujanikomoa na lakini pia labda ile lakini hizi zingine zote ni mpya, au sio?
Ni mpya.
Na amefanya pia na wasanii wakubwa akina Mr Eazi, sio wasanii wadogo.
Wakubwa sana. Burna Boy, Yemi Alade, kafanya na kina Phyno.
Wakina Burna Boy, wakina Yemi Alade ni wasanii ambao kidogo ni wakubwa, kina Morgan Heritage.
Morgan Heritage ambao walifanya nao ngoma Platnumz, ile ngoma ya Hallelujah.
Alishafanya na Diamond Platnumz.
Kwa hiyo itakuwa ni album moja kubwa sana, au sio?
Kweli.
Kwa hiyo mashabiki wa Harmonize wakae tu attention kusubiria,
wanasema wakae mkao wa kula.
Kusubiria hizi ngoma za, of course automatically mimi mwenyewe najua kwamba kwenye album hii lazima nitapata ngoma zangu za kubeng nazo.
Rayvanny Vanny Boy aliweza kuulizwa kuhusiana na hii issue ya kwamba Harmonize sasa hivi anaenda kuachia album, au sio? Akaulizwa, bwana, unasemaje kuhusiana na hilo? So unajua tena watu wanaamini kwamba wasanii kutoka katika record label WCB siku zote waga hawamsupport Harmonize. Na pale awali walionekana wapo naye pamoja, lakini Lava Lava aliweza kuulizwa, vipi bwana, wewe ulikuwa ni moja kati ya watu ambao wapo karibu sana na Harmonize, lakini sasa hivi tunakuona kidogo umemtema. Akasema kwamba kama mtu kajitoa alafu design kama inavyosikika sikika kwamba hawapo karibu na bosi, mimi nikionekana niko naye nitaonekana sinichi, au sio?
Yeah, kweli.
Lakini Rayvanny aliweza kusema kwamba ni kitu kizuri, kutoa album ni kitu kizuri, au sio? Na kuweza kusema kwamba hata yeye yupo mbioni, yani ametoa EP yake, lakini alikuwa anatamani kutoa album. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba hata wasanii ambao wapo katika record label ya WCB wana appreciate hiki kitu ambacho kakifanya Harmonize. Unajua kutoa album ni hatua kubwa
kubwa. Na kwa wasanii wa nje, sawa, kwa jinsi industry ya muziki ilivyo, mfano kama ukitaka kufanya kazi na msanii labda wa Marekani, au sio? Cha kwanza atakachokuuliza atakwambia kwamba album yako iko wapi, yani anataka kuona kwamba album yako kama unataka kufanya naye kazi. Album ndio kitambulisho kikubwa sana kwa nje, au sio?
Alafu inafuata show.
Alafu inafuata show zako, tuone show zako.
Yani unajua kuna watu wanaamini kwamba ukifanya na msanii wa nje lazima utamlipa. Lakini kuna wengine ambao wanadai kwamba kufanya na msanii wa nje unaweza usimlipe na akakataa malipo yako kutokana na ukubwa wako.
Inategemea.
Yani inategemeana na ukubwa wako jinsi ambavyo ulivyo, au sio? Kwa sababu ipo siku naye atakuja kukuomba kutokana na ukubwa wako jinsi ambavyo ulivyo. Unaona wanapopiga show alafu wanaposti vile viklipu vidogo vile vinasaidia mno kumhakikishia mtu kwamba huyu jamaa huyu jamaa ni hatari huko aliko.
vinasaidia sana, anakubalika, Ndio maana wanakuaga na sehemu fulani hivi wanazitarget, au sio?
Wanazitarget kaengo fulani hivi ambako uwanja umejaa alafu watu wamenyosha mikono juu.
Peleka kulia, peleka kushoto pale wakati zinachukuliwa chap.
Unajua wengine wanaweza wakawa pale hivi wasanii kwenye jukwaa anakwambia nyosha mikono juu alafu usishushe. Ni kwamba hapo ana target kuchukua picha hapo tap alafu aja itupie mle.
Of course auze nayo, au sio? Kwa hiyo kitu ambacho kimemuuzi Rayvanny kutoka kwa Harmonize ni kimoja tu, anasema kwamba siku ile ambako Rayvanny yeye alifanya show Mbeya, alafu Harmonize yeye alifanya show kule Mtwara, au sio? Na Rayvanny alienda kufanya show na mtu mzima Diamond Platnumz. Rayvanny amesema kikubwa kilichomuuma ni kwamba yeye kwanza kwenye ile show ametumia hela zake nyingi sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mashabiki zake tu wanaenjoy kwenye ile show. Anasema alikomba akaunti yake yote, alikuwa hana hela. Lakini kilichomuuma sana ni pale ambako Harmonize baada ya kufanya show yake kule Mtwara akaposti video yake alafu akaandika maneno ya vijembe ambavyo vilikuwa vinaenda kwa mtu mzima Rayvanny. Vijembe hivyo Harmonize alisema kwamba ilikuwa ni show na watu wamelipa kiingilio, haikuwa mkutano wa hadhara. Ikaonekana ni vijembe ambavyo moja kwa moja vilikuwa vinamwendea mtu mzima Rayvanny, kwa sababu Rayvanny pamoja na Diamond watu wao au mashabiki wa Mbeya waliingia bure. Kwa hiyo si kwenye mkutano wa hadhara wanaingia bure. Kwa hiyo anasema ndio kitu ambacho kimemuuzi kutoka kwa Harmonize na kusema kwa nini Harmonize anafanya kitu kama kile? Ndio ikabidi aanze kuamini yale maneno ya nyuma kwamba mashabiki, yani wale viongozi wa WCB walikuwa wanasema kwamba Harmonize kuna muda alikuwa anawalipa watu kwenye blogs kipindi hicho, si ndivyo? Ili wamlinganishe na Diamond Platnumz. Ndio akasema kwamba Harmonize WCB pale kwanza ni kama vile ametolewa, sio kwamba amejitoa mwenyewe. Ametolewa na kutakiwa kulipa faini ya hiyo hapo ile hela ambayo ametumia. Ile faini ambayo amelipa ni kama vile kurudisha hela ambazo ametumia kuvunjia mkataba.
Okay.
Ndio kikubwa ambacho kimetokea Rayvanny kilichomuuzi kutoka kwa Harmonize. Lakini anasema kwamba yeye na Harmonize walikuwa fresh, wanapiga story. Akasema kwamba ilimuuzi kwa sababu ilionekana Harmonize anakuwa kama mnafiki, kwa sababu kipindi hicho anasema kwamba walikuwa Harmonize alivyojitoa WCB wanaweza kaongea kwenye simu, wanamaliza hata masaa matatu wanaongea tu kwenye simu. Kwa akasema kwamba kwa jamaa kumbe alikuwa anani snitch. Najua inauma sana mtu anapokuwa anakufanyia unafiki, si ndivyo? Kwa ndio kitu ambacho kimemuuma Rayvanny. Lakini ndio kama hivyo, kikubwa ni kusubiri hii album ya mtu mzima Rayvanny, Mtu mzima Harmonize, ili tuone kwamba itakuwa vipi, lakini ngoma ni kali.
Mtu mzima Harmonize.
Wasanii kama kina Burna Boy, Yemi Alade, Mr Eazi, Morgan Heritage kwenye album huko huko, na kuna ngoma moja kali sana ambayo inaitwa Mama ambayo ipo kwenye album ya Harmonize na ameonekana akiwa anaimba nyimbo hiyo akiwa anaiperform kwenye stage Kabisa kwenye akiwa anafanya mazoezi kwenye studio yake, au sio?
Ngoma mpya kabisa.
Wewe unaweza ukasema chochote kwenye sehemu ya comment na hakikisha kwamba unagonga like kwenye hii video ili kupata update na mastori kibao.